Nadhani tumesikia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini media nyingi kimeposti, lakini zimetangaza taarifa za Jonas Mkude kushtaki kampuni ya Metri ambayo inamilikiwa na Mohamed Dewji. Bwana, ukiwa kama shabiki wa Simba, lakini huyu alikuwa mchezaji wenu ambaye alichezea Simba kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa, lakini kwa sasa hivi yuko Dar es Salaam Young Africans. Una kipi cha kuzungumza?
Cha kuzungumza kwake mimi naweza kusema kama vile anatapatapa tu, kwa sababu mpaka sasa hivi ukimwangalia Mkude hata Yanga yenyewe bado hayuko vizuri. Kwa hiyo kwa mazingira fulani, yani kama vile amepoteza mwelekeo wa mpira. Yeye takiwa baada ya kuacha na Simba, kuna vitu watakiwa amfanyie yeye kama mchezaji wao, wakampa maneno yasiyo na maana, akajiona kama Yanga ndio amefika, Yanga ndio kila kitu, akachukulia mpira wa kibongo, mpira wa siasa. Mwisho wa siku ndio hivyo kapotea. Ndio anaangalia sasa ajishikie wapi, atafutie hapo kiki uwanjani achezi. Watu hawamtaji, watamtaja vipi? Kwa hiyo lazima atafute watu wakubwa avae ili apate sehemu kufanyaje ya kutengeneza media zake. Ya
Unataka kusema kwamba issue ambayo Mkude imezidi kutangazwa na kusambaa kwamba ameshtaki kampuni ya tajiri wenu ni issue za kutafuta kiki?
kutafuta kiki tu, hamna kingine. Anatafuta kiki. Yeye alishakosea nyuma kati nacho na Simba. Alivyoambiwa njoo klabuni tukuage, takiwaje klabuni haagwe. Yule ni mchezaji wa Simba muda mrefu. Amechezea Simba muda mrefu kwa mafanikio makubwa. Anatakiwa anapoambiwa na Simba fanya kitu fulani, anatakiwa akifanye. Sasa yule alivyoenda Yanga akapewa maneno kwamba tusiende huko, sijui sasa hivi uko hivi, wewe sijui uko hivi. Wakampa maneno kibao, mwisho wa siku hata Yanga yenyewe kucheza hachezi. Mara wao hana nidhamu, mara sasa yuko huko, mara yuko huko, jana haonekani. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nitaenda wapi? Kiki hamna. Ndio anatafuta sehemu apotea kiki. Ya.
Bilioni 1 anadai, anataka bilioni 1.
Ya nini?
Sikatolewa kwenye matangazo ya kampuni pasipo makubaliano yoyote, na sasa hivi sio mchezaji tena wa wekundu.
Ametoa matangazo kampuni lini? Lini?
Sasa tukaseme Mkude na vyombo vya habari ambavyo vimeripoti wamevamia.
Hizo ni kiki kaka hizo. Hizo ni kiki. Mkude hawezi kupewa hela hiyo na hata kuja kupewa hela hiyo na apewe shilingi 10 nyekundu aende kokote. Sisi tunajua kwamba yule anatafuta kiki. Yule alishapotea. Yule kwenye game alishapotea. Inatakiwa akae chini, atulie, atulie pale pale Simba, hata kama ameachwa, yule itakiwa sasa hivi awe kiongozi wa Simba pale au meneja pale Simba benchi pale. Itakiwa lazima aingie kwenye mfumo wa Simba. Sasa yeye akachukua tu vitu vyake, maana anavitumia muda wote vile, vikamyumbisha, na wao ndio akampigia kelele watu wa kijani, wala akampigia kelele kuonekana mpira unaujua, wewe sijui amekuacha kwa majungu, wewe sijui amekufanya hivi. Mwisho wa siku kichwa kikubwa akaingia. Ameingia chaka kwenda kule yale yale. Mwisho wa siku ndo haya sasa. Nitapata wapi kiki nimfuate fulani? Nitapata wapi kiki nimwingie fulani? Kwa hiyo ndio shida inapoanzia hapo. Alikosea mwanzo. Ya, alikosea mwanzo. Yeye itakiwa baki Simba. Mmeniacha sawa, mimi nabaki Simba. Haula kama Nyoni. Tunaona Nyoni. Nyoni kaacha Simba, kaenda Singida, timu ndogo ambayo haina pressure. Sasa yeye macho na Simba kaenda timu kubwa ambayo ina pressure, mwisho wa siku ndio ile. Kucheza hachezi, kiki hamna, atabi Mkude, Mkude kasaulika. Nitafute kiki, ndio kiki zake ndo kama hizo. Anaanza kuwavaa watu sasa.
Wanataka kuseme kupitia hii sasa mahusiano ya Jonas Mkude na Simba Sports Club yanakwenda kufa.
Anataka wanayaua, anayaua mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio anaua taratibu, kwa sababu kwanza kayaua mwanzo. Bwana mchezaji wetu muda mrefu. Hapa amepita watu akina Kagera amepita hapa. Tena sio kwa muda mrefu sana kama wewe. Na alikuja hapa akaagwa. Sawa. Hawa kina nane kina nane kina huyo nane kina Mugalu walikuja hapa akaagwa. Sawa. Inakuwaje wewe mchezaji wa Simba muda mrefu? Umeanza Simba, maisha yako yote umeanzia Simba. Unaambiwa njoo uage, unaita jeuri, mimi siende kuaga. Eti kwa sababu umeambiwa na huko upande wa pili kwamba siende kuaga, wewe sasa hivi sio nungunungu, wewe sasa hivi sijui mziwanda, wewe sijui za nani. Mwisho wa siku ndio hivyo washapotea. Yaani yeye mwelekeo wa mpira sasa hivi yeye hana. Kwa hiyo anaangalia sasa hivi nimvae nani nipate hela. Basi kama alizoea kupata hela kwa Mo, kwa staili nyingine anauza, kwa hiyo atapewa, hawezi kupewa. Yeah.
Kuna sheria ujue. Kuna sheria.
Sheria kama yeye kama kweli kata hawezi kutoa bilioni 1.
Bilioni 1 itawatoka, ila usajili hiyo itatoka.
Hawezi mtu kutoa bilioni 1. Hoja hela ka.
Mtajiri asajili wachezaji atapewa Mkude.
Hawezi kuitoa mtu ile hela kama hiyo. Hawezi kuitoa mtu hela kama hiyo. Na hawezi kupata hela.
Kwa nini asiweze?
Kwa sababu
Na kama ikiwa yeye ikathibitishwa kwamba ni sheria ambacho wamekidai kwamba walitumia kweli matangazo yake, kwa nini asipate?
hiyo kampuni ya Mo ni kampuni kubwa.
Haiwezi kuweka kwenye matangazo yao pasipo na sababu za msingi. Ukiona umeweka kwenye matangazo yao au ukiona kufanya kitu fulani, lazima iwe na sababu ya msingi. Hawezi kukurupuka tu. Wangapi wafanya matangazo pale na hajaenda kokote. Sawa, huyu anatumia kukurupuka. Kama vile kukurupuka mwanzo kutoka Simba akaenda Yanga, ndio sasa anazidi kukurupuka tu. Mwisho wa siku anachochola tu. Wewe anaangukia pua. Anaangukia pua. Huyu anaangukia pua, hana jipya kwa kweli. Ya.
Bwana, hii ambayo inatokea sasa hivi ya kuhusu Jonas, ndio kusema kwamba
Ni kiki tu. Kiki tu. Hapo mna kingine, ni kiki tu.
Bwana, baadhi ya wanasimba wasema kwamba kuna usikute kuna watu wa Yanga wanamshawishi kijana.
Ndio. Ndio maana kupotea huko. Wanamtoa uwanjani, wanamsukumia huko. Aenda akapambane huko. Uwanjani hata kucheza. Acheze sasa hivi Mkude. Mkude tokea Yanga Day, acheze Yanga Day mpaka sasa hivi haja kucheza tena. Haja kuingia uwanjani. Yeah. Yeah.
Bwana, tarehe 5 kuelekea tarehe 5 Simba Sports Club na Young Africans. Mwana Simba, kila ukiangalia mchezo na watani zako tarehe 5 unaona kitu gani? Mchezo wa kwanza ambao ulikutana katika ngao ya hisani, mambo yalikuwa mazuri kwako, ushindi wa penalty kuchukua ngao ya hisani, lakini watu waliona mpira ambao ulipigwa uwanjani ulizidiwa takriban engo zote. Ndugu yangu, unaenda kukutana na Yanga tena ambao wana maumivu ambao ulichukua ngao ya hisani pale Tanga kwenye mikono yao.
Kwa mimi mechi ya tarehe 5, kocha wa Simba Robertinho asivyofanya mabadiliko ya kikosi naweza tukaumia. Kwa sababu yani mimi nitaonekana kama vile na labda kama wanavyosema watu labda sio natafuta kiki nafanyeje, lakini mtazamo wangu mimi kocha wa Simba yuko sahihi kwa hapo Simba. Ya, kocha wa Simba hawezi kuwa sahihi kwa Simba. Yaani kocha ikifika hatua mpaka karibia msimu unaenda kuisha, kuna baadhi ya wachezaji hawachezi kwenye timu yako, wewe ni tatizo. Ina maana kocha wa Simba mpaka sasa hivi anatumia wale wenye majina yao. Wale ambao wana majina hawezi kuwatumia na kakuza akawa na majina. Ushanaelewa? Ndio shida ya kocha wa Simba iko hapo. Kwa hiyo ikifika hatua hiyo, basi wewe sio kocha. Na maana ni mtu kukalili tu wachezaji kwamba huyu Shabalala anacheza ndio anaanza. Huyu Kapombe ndo anaanza, huyu Chama ndo anaanza, huyu fulani ndo anaanza. Mwisho wa siku unaharibu timu kwa sababu inafika hatua mchezaji anachoka, natakiwa apumzike, au anachoka anatakiwa mfanyie hesabu. Mfanyie hesabu kwa sababu kwanza unamuogopa. Sawa? Alafu unaogopa mashabiki, kwa maana nikimfanyia hesabu mashabiki wataniangalia au watanizomea. Kwa hiyo inafika timu unafika hatua unaharibu timu. Si unaona mechi ya juzi anaanza Boko, nje kuna Fili, nje kuna Baleke, wakati mchezaji wa Simba ambaye anakosa magoli ni Baleke. Unaona mwekaje Boko anaanza. Anaulizwa na kuambia yule mchezaji mrefu. Watu wana shida urefu pale. Unaona? Kuna shida kwa yule kocha, shida yake anakalili wachezaji. Alafu na kama kweli yule kocha yule File jambo na viongozi mchezeshe, ana makosa makubwa sana. Yaani nje kwa Fili, ndani akaanza Boko. Unavunjia heshima Fili. Msimu uliopita Fili atakiwa awe mfungaji bora. Ameshindwa kuwa mfungaji bora kwa sababu tu ya majeraha. Sawa. Wakasema kwamba baada yani karibia mechi karibia 6 8 mwishoni wanakuambia Fili ka vizuri, lakini tunamwacha mpaka likabe zaidi aanze msimu ujao vizuri. Msimu huu anaanza ndo kama vile anapewa dakika 10, 15, 20. Dakika 10, 15, 20. Unavunjia heshima Fili.
Unataka kusema kwamba kuna wasiwasi tarehe 5.
Nimekuambia yaani pale kuna wasiwasi kwa sababu ukiangalia kina Shabalala amechoka sasa hivi. Akina Kapombe ashachoka. Maana sasa inafika hatua mpaka sisi mashabiki wa Simba tunavunjia heshima wachezaji wetu.
Lakini kocha huyo hajafungwa kumbuka mpaka sasa hivi katika michezo yote ya kimataifa na ya ligi hivi.
Shida sio kufungwa. Shida sio kufungwa. Angalia hasa hawajafungwa. Angalia mpira anaocheza. Yaani mpira wa Simba sasa hivi hata kama kutana timu, hata kama Mtibwa sijui nani, timu ndogo ndogo hizi. Sawa. Lazima uruhusu goli kwa sababu gani? Simba ukiipusha inapushika. Chanaelewa? Kwa sababu mpira sasa hivi mpira unacheza nyuma, unaanza nyuma kwa mabeki. Sasa ikiwa mpira unaanza nyuma kwa mabeki, Chama akabi, Saido akabi, wanaoka labda anaweza kakaba Baleke, Kibu ambao kidogo wanapumza kutosha. Chanaelewa? Unakuta timu yetu inafanya inazidiwa, shida Simba inakuja hapa. Alafu kuna kule nyuma kuna baadhi ya wachezaji wamechoka. Maana sasa tuvunjane heshima, maana hamna lingine. Shabalala amechoka, Kapombe kachoka. Sawa? Shabalala kachoka, Kapombe kachoka. Huu itakiwa wakati sasa mechi za kimataifa wacheza kina Shabalala. Mechi za nyumbani wacheze hao hapo mzike. Pale kuna kina Mwenda, kuna kina Duchu. Wacheze namba 2 namba 3. Sawa? Wasaidie hapo pumzike kidogo, sio kila siku wanacheza wao.
Sawa? Lakini hamna hilo. Kila siku utamkuta Shabalala Kapombe, Shabalala Kapombe, Shabalala Kapombe. Na maana hata mechi kwamba mkichukuana mtaani tu kucheza na Simba lazima amu akute. Sawa? Ndio maana yule unakuta analalamika hana timu kwa sababu hajui kupanga timu.
Hajui kupanga timu. Bwana, tutaonana baadaye baada ya mchezo kumalizika.
Yeah. Haya, poa. Poa mwanangu.
Asante.